إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. روى البخاري في صحيحه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma asema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili Waislamu wengi wamepata hasara katika neema hizo mbili, as-sihhatu wal faragh. Nao ni neema ya siha na neema ya pili ni neema ya faragha. Al-Imam Al-Mubarakfuri kwenye katika kitabu chake Tuhfatul Ahwadhi Sharh Jami' At-Tirmidhi asema, wal ma'na, na maana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, asema wal ma'na la ya'rifu qadara hataini ni'mataini kathirun minan nas, Waislamu wengi hawajui neema hizi mbili cheo chake na kadari yake. Nao ni neema ya mtu kupatwa afya na neema ya faragha. Haithu la yaktasibuna fihima min al-a'mal, inampelekea mwanadamu akiwa na siha na akiwa na faragha, kupitia kwa siha yake hafanyi ibada na kupitia kwa faragha yake hufanya mambo yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yahtajuna ilayhi fi ma'adihim fayandamuna ala tad'iha. Wanapofika siku ya Kiyama sasa, mwanadamu ndipo anapoanza kujuta, kwa nini neema mbili hizi nilipopatiwa sikutumilia vile ninavyopaswa kutumiwa neema kama hizi. Fahumul maghbun, watu hawa ni watu waliohasirika. Na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu cha Sharh Riyadhus Salihin asema hasara ya siha na hasara ya faragha hakuna atakayejutia isipokuwa wakati atakapofika yaumul qiyama. Ukifika yaumul qiyama, mwanadamu atasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Ukifika sasa siku ya Kiyama ndiyo uoneshe mambo ambayo kwamba uliyotenda duniani, umwambia Allah rabbi irji'un, niregesheni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, kupitia kwa yale niliyoyaacha mambo mazuri nitayafanya mukiniregesha. Na hii ndiyo hali ya mwanadamu Tunapokuwa na siha na tunapokuwa na faragha hivi na afya zetu, hakuna hata mwanadamu atakayeshukuru afya aliyopatwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ngoja mwanadamu anapoumwa na jino ama anapoumwa na kichwa ama anapopata homa ndogo, pale ndipo anapoanza kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulipokuwa na afya yako na ulipokuwa na faragha hukuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu mpaka wakati ule utakapofikwa na ugonjwa, ndipo unaanza kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo hali ya mwanadamu ambapo kwamba ndivyo alivyo hapa duniani. Vile vile Mwenyezi Mungu katika Suratul Munafiqun akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, nicheleweshe kidogo nifanye mazuri kabla hujanichukua. Vile vile katika hadithi aliyopokea Imamu al-Baihaqi katika sunani yake min hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ightanim khamsan qabla khamsin, ghanimika kwa mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Katika matano hayo Mtume alipoyataja, kwanza akasema shababika kabla haramika wa sihatika qabla sakamika, ukiwa na afya yako, afya yako itumie vizuri kabla hujakuwa mgonjwa. Kisha Mtume katika matano akasema wa faraghika qabla shughulika, na ukiwa na faragha kabla hujapata shughuli. Leo Waislamu wengi ukimwambia mboni huna wakati wa kuja kuswali, akwambia wallahi niko busy, asubuhi naingia kazini mpaka usiku, sipati wakati wa kufanya ibada. Huyu mwanadamu yuko hapa duniani, lakini siku akienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu kama yule atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Sasa Mtume akwambia wasihatika kabla sakamika, afya yako kabla hujakuwa mgonjwa, wa faraghika kabla shughulika. Vile vile Imamu Al-Munawi katika kitabu chake Faidhul Qadir juzu ya kwanza ukurasa 201 asema al-maqsudu min dhalika, maksudio ya Mtume aliposema wasihatika kabla sakamika wa faraghika kabla shughulika, asema al-maqsudu min dhalika ightinamu shabab, ni barobaro wautumie vizuri ubarobaro wao, fi taa, tena wautumie vizuri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alwaqtu alquwa walqudra, kwa sababu mtu akiwa barobaro ni wakati mzuri wa kufanya ibada, kwa sababu bado ana nguvu zake. Leo utashangaa katika misikiti mingi yanayoswaliwa utawapata wanaoswali wengi ni wazee kuliko barobaro. Hebu ukiangalia hii safu ya kwanza na ya pili na ya tatu mpaka kumaliza msikiti, utapata walioko mbele ni wazee kuliko barobaro. Na ilikuwa yatakaniwa barobaro ndio kipao mbele, wawe mbele zaidi kuliko wazee, lakini wazee ndio wako mbele kuliko barobaro. Imamu Al-Munawi akwambia ukiwa barobaro ni wakati mzuri wa kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu bado una nguvu zako. Kabla an yati ala al-insani al-kibar, kabla hujakuwa mzee, kwa sababu ukiwa mzee kuna baadhi ya ibada utakosa kufanya, lakini ukiwa barobaro utakuwa una afya mzuri na utakuwa una nguvu ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema inni la amqatu rajula, mimi namchukia mtu an arahu farighan, nimuone ni mtu hana kazi. Wajua wengine unaweza ukakaa nyumbani ukasema wallahi mimi sina kazi, wacha nimtafute rafiki yangu tumsengenye yule, tumzungumzie yule, tumfanye hivi. Huyu ni mtu aliyokosa kazi, ana faragha, hana la kufanya. Lakini ukirudi katika vitabu vya tarbia, akwambie mwanadamu hakosi la kufanya. Mwanadamu hukosa la kufanya. Mwatuambie kwamba mwanadamu mimi sina kazi, Nimeshaswali, nishafanya kila kitu, niko nyumbani sasa napumzika kidogo, niko faragha, sina kazi. Waambiwa ikiwa huna kazi, una kazi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akosa kazi? Mwanadamu hajakosa kazi. Mwanadamu kujikosesha kazi huwa ni yeye mwenyewe, asema kwamba mimi sitaki kazi wala sitaki kufanya lolote, lakini mwanadamu hakosi kazi tena, hususan akiwa ni Muislamu. Huna kazi, mtaje Allah. Huna kazi, shika Qur'ani usome. Huna kazi, weka Qur'ani usikie, sikia mawaidha, fuatilia baadhi ya vitabu katika mitandao, ufaidike kwa mashekhe. Mwanadamu huko asema kwamba sina chochote cha kufanya, lakini hii faragha ndiyo iliyotupelekea mahali pabaya. Asema Abdullah bin Mas'udi, mimi namchukia mtu kumuona yuko faragha, hana kazi yote, laysa fi shay'in min amali dunya wala amalu al-akhirah, hajishughulishi na mambo ya dunia wala hajishughulishi na mambo ya akhera. Haya ni maneno ameyataja Ibn Mas'udi, amenukuu maneno haya Abu Nuaim al-Asfahani katika kitabu chake Hilyatul Awliya. Hadithi nyingine aliyopokea Rufaa bin Rafi' kupitia kwa babake asema, qama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, siku moja Abu Bakr as-Siddiq alisimama ala al-mimbar, katika mimbar, thumma baka, kisha Abu Bakr as-Siddiq akalia. Faqala Abu Bakr as-Siddiq akasema, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam am al-awwal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama katika mimbari hii iliyosimama mimi. Abu Bakar asema hivi, mwaka wa kwanza bwana, mwaka wa kwanza mtume kugura kwenda Madina. Thumma baka, kisha mtume akalia. Faqala, mtume akasema, is'alu llaha al-afwa wal afiya, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yenu na awapatie afya katika mwili wenu. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote baada ya kupatiwa imani na kuwa ni Muislamu kitu ambacho kwamba ni bora zaidi kuliko mtu kupatiwa afya. Ndio hii siha. Na anayejua ubora wa afya na uzuri wa afya ni yule anayekuwa mgonjwa. Ukiwa mgonjwa ndio utajua neema ya siha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupatia. Vile vile Uislamu umetuhimiza Waislamu wachunge afya zao. Hii ni sheria ya Kiislamu na imetuhimiza Waislamu wachunge afya zao. Rudi katika hadithi aliyopokea Miqdam ibn Ma'di Karib min hadithi Nabii sallallahu alayhi wasallam, qala sallallahu alayhi wasallam, ma malaa ibnu adam wi'aa sharr min batnihi, mwanadamu hatajaza chombo ambacho kwamba ni shari zaidi kuliko tumbo lake. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kibaya kwa mwanadamu na ambacho kwamba kina hasara zaidi kama haya matumbo yetu. Kisha Mtume akasema, bihasabi ibni Adam, inamtosheleza mwanadamu luqaimat, anapokula basi ale vijitonge kidogo, yuqimna sulbahu, ambapo kwamba ukila itakupatia afya uweze kuinusha mgongo wako. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa mwanadamu yataka kula mpaka ashibe, basi gawanya tumbo mara tatu. Fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Sehemu ya kwanza itakuwa ni chakula, sehemu ya pili itakuwa ni sehemu ya kinywaji, sehemu ya tatu ni sehemu ya pumzi, kupata hewa. Lakini masikitiko ya Waislamu wengi leo, sehemu ya maji hujaza chakula na sehemu ya pumzi vile vile hujaza chakula. Huo mwanadamu akiamka pale kwenye meza yake baada ya kula huwa hana tena pumzi, mpaka wengine hubidi washikwe mkono. Wamejaza, wamejaza, wamejaza katika matumbo haya tuliokuwa nao. Uislamu umetufundisha Muislamu kuwa na siha.
Angalia, ukirudi katika vitabu vya wanazuoni wa zamani, akwambia Mwenyezi Mungu alitufundisha siha katika miili yetu pasina mwanadamu na Muislamu kujua kwamba amefundisha siha. Mfano wake, mfano Mwenyezi Mungu alipotufundisha kwamba kabla hatujatawadhi kwanza tuoshe mkono. Wanazuoni wa zamani wakwambia kwa sababu mkono hupatwa na maradhi mingi kabla ya kiungo chochote. Mkono huwa kuna maradhi mingi kabla ya kiungo chochote. Sasa tulipoambiwa kwanza tusafishe mikono yetu ili kupitia kwa ile mikono isije kutuchafua afya yetu ambayo kwamba tutaosha baadaye, kuosha pua na kuosha uso na kuosha mahali pengine. Haya ni maneno ya wanazuoni wa zamani. Vile vile Mwenyezi Mungu akatuambia tena katika Qur'an, kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Vile vile hii ni aya Waislamu tumefundishwa tujichunge afya zetu. Mwenyezi Mungu alipotwambia kulu, kuleni, washrabu, kunyweni, wala tusrifu, msifanye israfu katika kula, wala msifanye israfu katika kunywa maji baada ya kula. Na ndio maana Ibn Qayyim katika kitabu chake At-Tibb an-Nabawi akwambia mwanadamu yatakaniwa awe anywe maji kabla ya kula kwa nusu saa. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim katika kitabu chake At-Tibb an-Nabawi aliyazungumza kitambo, akwambia ikiwa unataka kula kwanza usile, kunywa maji kwanza, baada ya nusu saa ama robo saa ndio ule chakula chako, kwa sababu yale maji yataenda kusafisha ule mwili, alafu ukiingiza chakula ndiyo kitakuwa ama kitakaa mahali pazuri. Leo Waislamu wengi wanapoharibu afya zao, mwanadamu akipija tonge moja apija na glasi moja, tonge moja glasi moja, tunajiharibia afya zetu. Na haya tumefundishwa na Uislamu wetu kwamba Waislamu wachunge afya zao. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ni'matani, neema mbili, maghbunun fihi ma kathiru minan nas, Waislamu wengi wamepata hasara na neema mbili hizi, as-sihhatu wal faragh. Barakallahu li wa lakum lil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum lil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walahu, amma ba'd. Neno la Mtume alipotwambia neema mbili, faragha na siha. Wanazuoni katika masala ya faragha wametaja visa vingi, na kupitia kwa wakati hatutaweza kutaja visa vyote hivyo vilivyotajwa na wanazuoni katika vitabu vyao, lakini nitatosheka na kisa kimoja peke yake kuonesha kwamba watu wa zamani walikuwa hawapotezi muda wao. Hata wakipata faragha ndogo, ile faragha wanaitumia kwa mambo ya faida. Hata ikiwa ni faragha ndogo, wanatumia faragha yao katika mambo ambayo kwamba ya faida. Turudi katika kisa alichotutolea mmoja katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abu Hanifa. Abu Hanifa ana wanafunzi wake wawili, inajulikana kama mmoja Abu Yusuf na mwingine anaitwa Muhammad bin Hasan al-Shaybani. Hawa ni wanafunzi wawili wa Abu Hanifa. Mwanafunzi huyo anaitwa Abu Yusuf ana mwanafunzi wake sasa anayemuita Al-Qadhi Ibrahim ibn Jarrah. Sasa huyu Al-Qadhi Ibrahim ibn Jarrah siku moja alimtembelea mwalimu wake ambaye kwamba ni Abu Yusuf, alipokuwa Abu Yusuf ni mgonjwa. Alipomtembelea, fawajadahu mughman alayhi, akampata Abu Yusuf amezimia. Falamma afaqa, Abu Yusuf mwalimu wake alipopata fahamu sasa, qala li, asema Ibrahim, qala li ya Ibrahim, akamwambia ya Ibrahim, ma takulu fi mas'ala, wasemaje kuna mas'ala fulani yamenitatiza, nataka uniambie na unipatie habari na unifundishe katika masala kama hayo. Qultu, Ibrahim ibn Jarrah mwanafunzi wake sasa aambia mwalimu wake, fi hadhihi alhala, wewe sasa hivi uko kitandani karibu, sasa hivi umezimia, umpoteza fahamu. Ukipata fahamu wataka kufundishwa masala na tufanye mjadala katika masala. Akaambia huenda masala haya tutayazungumza yakawa ni faida kwa Waislamu wengine. Akaambia he, masala gani? Akaambia madha takulu fi ramyul jimar, wakati watu wanapokwenda haji wanapotupa mawe, wasemaje? Anayetupa mawe atupe mawe akiwa amepanda katika kipando ama hajapanda katika kipando? Akaambia mimi naona afadhali awe amepanda katika kipando. Sasa ikawa ni masala haya wanajadiliana baina mwalimu Abu Yusuf na mwanafunzi wake Ibrahim ibn al-Jarrah. Asema tulipozungumza, mara tulipomaliza masala yetu, mimi nikatoka. Alqadhi Ibrahim ibn Jarrah asema nikatoka nikaenda nyumbani, nikamwona shekhe kama tayari ashaanza kupata afya yake imerudi vizuri. Asema nikatoka, alipotoka hajafika mlangoni, wasikia watu nyumbani walia, watu nyumbani walia. Sema kuna nini? Asema wacha nikarudi nirudi niangalie kuna shida gani imetokea kwa shekhe wangu. Asema nilipofika mlangoni watu walia, shekhe wangu amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kipindi kile shekhe wake amepata fahamu kwamba alikuwa amezimia. Akipata fahamu ile dakika mbili kabla hajatolewa roho, yomwambia mwanafunzi wake tuzungumze katika masala fulani. Hebu naambieni Waislamu, hawa ni vipi walikuwa wakitumia muda wao na faragha yao? Ni faragha ndogo tu, mtu kupata fahamu na pale pale kutolewa roho yake, lakini anaona ule muda wake afadhali autumie katika kheri. Sasa tujiulize, mimi na wewe, faragha zetu sisi tuwatumia wapi? Twatumia katika mahali pazuri? Twatumia katika mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama twatumia faragha zetu kwa mambo yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala? Na katika Waislamu wengi leo wamepoteza faragha zao na wakati wao katika kutumia mitandao, tena hususan katika mtandao huu ambao kwamba unaita TikTok. Waislamu wengi wamezama hapa, hadith wala haraj, si mkubwa si mdogo, si mke wala si mume, hakuna anayepoteza muda wake mwingi isipokuwa Waislamu wengi hupoteza katika TikTok. Sasa mimi nataka niwarudishe nyuma kwa maneno ya wanazuoni wa zamani, muangalie hili neno la TikTok, ni nani aliyeweka na kwa nini wameweka. Sasa mimi nitawasomea maneno ambayo kwamba sio yangu, maneno ya wanazuoni wa zamani. Mmoja mwanachuoni wa kwanza anaitwa Ibn Faris. Ibn Faris ana kitabu chake cha lugha na kamusi kinaitwa Maqaisu Lugha. Huyu Ibn Faris wajua alikufa lini? Alikufa mwaka wa 395 Hijiria. Sasa hivi tuko mwaka wa 1446. Huyu bwana mwanachuoni huyu alikufa mwaka wa 300, si 1000, mwaka wa 395. Atwambie huyu Ibn Faris neno la atak bimaana al-ahmaq ni mtu mjinga. Mtanisamehe kitafsiri maneno kidogo eh? Wataktakatu shay'i, na mtu kuwa mjinga na kitu ni kule anapokifuatilizia saa zote. Na ndio maana saa ingine mtu akiwa na TikTok huwa ni mtu hana akili pale, mara uangalia hii, mara uangalia hii, mara uangalia hii. Haya ndiyo hali yalivyo. Kisha mwanachuoni wa pili ni Ibn Mandhur. Ibn Mandhur ana kitabu chake cha kamusi vile vile anakiita Lisanul Arab. Kitabu hicho juzu ya pili ukurasa 247 asema neno la tik, si tumezoea tik tok tik tok. Haya, asema neno la asli tik tok asluhu min ad-daqqati saa, ni ile saa kugonga ting tik tik Tik. Sasa ina maana Muislamu anapotumia TikTok huwa anapoteza saa pale. Tik ni kama temu kuende, na hakuna mwanadamu ambao kwamba Muislamu wa leo ambao kwamba yuwapoteza masaa yake mingi kama Muislamu leo kupoteza katika TikTok. Asili yake ilianza wapi? Ilianza na TikTok, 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 TikTok. Ni time hizo Waislamu hupoteza, na bila kujua kwamba Waislamu hupoteza time hizo katika mambo ambayo kwamba ni mabaya na mambo ambayo kwamba si mazuri. Ibn Manzur asema tik al-ahmaq ni mtu mjinga, mtu mpumbavu. Taik shadidul humq ni mtu ambaye kwamba ni mpumbavu sana. Wala fi'la lahu tub, bibana mtu huyu ni mtu ambaye kwamba saa zote yeye hupoteza masaa yake. Ina maana application hii ya TikTok imewekwa hasa kwa watu ambao kwamba wenye kupoteza muda wako, na ndio maana mwisho katika wanashairi wakasema likulli da'in dawaun yustatabu bihi illa alhamaqata ayat man yudawiha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين برحمتك يا الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، واقم الصلاة.